Hongera sana mzee kwa filamu yako kuwa filamu bora ya mwaka,
Bwana, shukrani, mimi nashukuru sana.
Safari ya Gwaru, au sio?
Shukrani sana.
Kifilamu mwaka huu kwako imekuwaje? Imekuwa ni safari ya aina gani?
Naweza nikasema ni kama safari ilikuwa imepangwa vizuri, sasa imekuja kutokea kwamba imeongezeka ladha ya safari. Safari of course ilikuwa imepangwa vizuri, lakini sasa haya mafanikio yaliyotokea hapa yameongeza ladha ya safari na ametoa ishara ya kwamba unakokwenda unafika. Yeah.
Sawa sawa. So tuko katika mwisho wa mwaka 2016, 2017, tarajie mambo gani kutoka kwako?
Yapo mengi mazuri, yapo mengi mazuri, lakini si ya ahadi ambayo tayari yapo katika memorandum of understanding na tayari yako katika strategic plan pia.
Okay.
Umefahamu vizuri. Kwa hiyo yanakwenda yanasonga, manake yatatimia kama yalivyopangwa.
Au sio?
Yeah.
Haya, tuongelee tasnia ya filamu hapa Tanzania. Kumekuwa kuna maneno mengi sana kwamba filamu za Tanzania zimedorora na nini, lakini watu kama nyie bado mnaendelea kufight kuhakikisha kwamba mnazipeleka pale ambapo Watanzania wanafikiria zifike. Sijui wewe una mtazamo gani kuhusiana na namna ambavyo tumefikia sasa hivi Bongo Movie?
Watu kusema wakatazwi kusema, waache watu waseme kwa sababu wamezaliwa wakisema. Lakini kinachowapelekea wao kusema kwa sababu kutokuwa rasmi industry, yani soko halikuwa rasmi. Kwa kama soko haliko rasmi, kila mmoja anafanya vile ambavyo yeye anahisi ni sahihi au anahisi anafanya vyema. Kwa hiyo anatoa nafasi ya watu kuongea, ila ile nafasi inakwenda kuzibwa na inakwenda kuisha. Yaliyokuwa yanasemwa hayawezi kutokea tena, kwa sababu kila mmoja ataamini kutenda vizuri ndio silaha yake tu, na kila mmoja naamini atatenda vizuri kwa uwezo wa Mungu.
Okay. Mipango ya wewe kulikuza jina lako nje ya mipaka ya Tanzania ikoje? Ama umepanga kufanya nini kuhakikisha kwamba unakwenda kama vile Kanumba alivyokuwa anajaribu kufanya?
Ukiacha mtazamo mdogo ambao watu wanatizama, ukiingia katika website yangu mimi www.gabozigamba.com utaanza kuangalia pia hata strong brand yangu jinsi ilivyokuwa. Nafanya biashara online, tayari kuna mawasiliano makubwa sana ya watu wa nje na ndani ya nchi. Lakini pia kutumia nafasi hiyo hiyo, tayari kuna mianya midogo midogo na kuna workshop ndogo ndogo ambayo tayari nimeanza kuhudhuria kwenda kujua kuhakikisha nafanya kitu gani. Kwa hiyo hii ni ishara tosha tu au ni jibu sahihi ya kwamba nini nafanya na nini ambacho nakusudia kufanya.
Okay. Na umefikiria kujaribu ku brush kidogo talent yako ambayo unayo, kwa maana kupata mafunzo kidogo labda kwa wataalamu zaidi wa filamu?
Hakuna kufanikiwa kama hauna elimu ya kitu ambacho unakifanya, ambacho unakiendea. Kwa hiyo hivyo vitu ni muhimu kama sio lazima. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ipo nafasi hiyo na tayari nimeanza kufanya hivyo ya.
Okay. Ulipofikia, unajua unawa inspire vijana wengi ambao wanapenda pia kufika ulipofika wewe. Ungependa kuambia picha gani halisi ya kuweza kufika hapo ulipo wewe? Nini ambacho wanatakiwa kuwa nacho?
Unajua unapokusudia kufanya kitu lazima uwe na maswali matatu. Yaani wewe ni nani? Unafanya nini na kwa nini? Ukiwa na maswali ya wewe ni nani, unafanya nini na kwa nini, bila shaka utapata majibu yake. Ukipata majibu yake utakuwa unasubira katika unachokifanya, hauna pupa, hakuna mafanikio ambayo yanakuja suddenly. Kila kitu kina hatua zake. Na pia utakuwa una nidhamu ya kile ambacho unakifanya, bila shaka utafanikiwa.
Okay.
Hiyo ndio silaha peke yake.
Ujumbe wa mwisho kwa mashabiki wako?
Mashabiki wangu wasikate tamaa, waendelee kunipenda. Tushikane kama ukuta, Mungu atatamalaki nasi na itakuwa vyema zaidi ya ambavyo unatarajia kufanya ya.
Kila laheri kaka.
Asante sana.